Kuna vizuizi vya nini? Vya Injili. Kizuizi kimojawapo, watu wengi hawafanyi uinjilisti, na si kanisa letu mtaweza tukajipembua sisi wenyewe tukajua hii shida iko wapi. Kwanza hata ile nani afanye uinjilisti, unaweza ukagundua hatufanyi uinjilisti kwa sababu pengine tunakosa sifa fulani. Hapa tunapozungumza juu ya mtu huyu awe ni mtu ambaye amebeba Yesu mwenyewe au amemwamini Yesu mwenyewe. Unakuta mtu juu ya maisha ya Yesu hayako ndani yake, awe amejazwa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine waumini utasikia hata haelewi juu ya Roho Mtakatifu, hana uzoefu, hana experience yoyote kuhusu Roho Mtakatifu anavyoweza kufanya kazi katika uinjilisti, Roho Mtakatifu anavyoweza kufanya kazi katika maombi, Roho Mtakatifu anavyoweza kufanya kazi katikati ya ndoa, katikati ya maombi, katikati ya mazingira mbalimbali. Kwa unakuta hana uelewa wowote. Kwa hiyo katika uinjilisti ni jambo muhimu. Sasa utakapokuja kwenye vizuizi pale, vizuizi vya uinjilisti, unaweza ukaweka kinyume cha haya cha sifa, kwamba watu wamekosa kuwa na Yesu maishani mwao, hawajamwamini Yesu wao wenyewe, hawajamkiri Yesu wao wenyewe, hawajampokea Yesu wao wenyewe. Pengine wamekuwepo kanisani. Mimi niliwahi kuwepo kanisani kwa sababu pale mwanzoni hapa kulikuwa mzungu alileta vyombo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja, wale wazungu wanakuja hapa, kajengo kalikuwa hapo, kalikuwa ni kakilabu, lakini baadaye kakawa kabadilishwa kwa sababu kidogo alikuwa kama mtemi mtemi hivi. Akabadilisha hako kakilabu, akawakaribisha wamisheni mchungaji Mwakasege, na hao wamisheni wakaweka kanisa hapo. Sijui aliwashawishi vipi na wananchi wakabadilisha matumizi, badala ya kilabu hapa palikuwa kilabu, baadaye pakawa matumizi ya nini? Ya kanisa. Lakini hali ilipoendelea, sisi ambao tulikuwa tunaenda, aliyebadilisha maisha yake kumfuata Yesu alikuwa nani? Alikuwa babu. Na chanzo alikuwa ni kaka yetu mmoja, alikuwa ni mlemavu. Kwa hiyo alikuwa anafahamiana na wazungu, akawa amewaleta huku na wakaona kuna sababu ya kuleta hili kanisa. Sasa sisi tulikuwa tunakuja kuona wazungu, lakini jambo la pili, wale wazungu baadaye walikuja na gitaa, na mimi nilikuwa napenda disco sana. Mimi kwa kucheza hizi break dance hizi, mimi hata hivi mtu anacheza namwangalia tu. Katika kitu ambacho nilikuwa mama lazima nichape kila Christmas, lazima kesho yake nichapwe, kwa sababu nitalala kwenye disco. Tukiwa kule kwenye disco, kwanza Christmas sio kama leo imepunguzwa sana thamani. Wakati ule Christmas mnaanza mwezi kama wa 7 hivi, mnalima vibarua, hela mnaochanga hakuna matumizi, mnaweka, mnanunua betri, na betri sijui player za zamani na kaseti za zamani zilikuwa zinakula sana betri. Unaweza yani mmefanya kazi kubwa, mnunue wali na mnunue betri kwa sababu zitakesha. Wakati mkiwa na nguvu mnakesha siku mbili hivyo. Kwa hiyo sasa walipoleta gitaa wakawa wameleta mahali pake. Mimi niliingia kwa ajili ya gitaa, lakini kuhusu Yesu nilianza kumuelewa taratibu. Na asante Yesu akanikutia huko, akanibadilisha. Ila haikuwa rahisi, ilikuwa kawaida mtu ambaye ameingia kwa mission nyingine na ile wokovu haupo, hawezi kuacha dhambi. I tell you, mimi nina experience bwana.
Sijui wewe kama unafikiri unaweza ukanidanganya. Kama wewe uliingia na kuokoka hapo hapo, tukupigie makofi mengi sana kwa sababu una bahati sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama na ushuhuda wa Glory hapa, aliingia na gia hiyo hiyo. Yeye aliingia na anaingia na shida ya maombi, anamtaka Yesu. Huyu jinsi alivyookoka ni vyake. Sasa sio kwamba yeye alivyookoka ndio inatakiwa hivyo hivyo, au mimi nilivyookoka ndio inatakiwa hivyo. Kila mtu Mungu anamuokoa kwa njia yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui wewe umeokokaje. Kuna watu wengine wamekaa muda mrefu hawajaokoka, hawana Yesu. I know, na kwa uzoefu. Kwa sababu nilikaa muda mrefu napiga gitaa, na unajua wapiga gitaa walivyo na ni watu ambao wanaangaliwa sana. Anaweza asifike na wakaja wote kumuona. Hatuja kuona, pengine umekwazwa. Anaambia hapana, sijakwazwa. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Piga vyombo wanatesa na masololist. Hey. Natesa yani kama ndo hana Yesu hivyo. Sale mumshonee. Nauli huko mnakoenda mumtolee. Si hana Yesu, hana mzigo wote na huduma. Yeye yuko pale kwa ajili ya nini? Ya vyombo. Asante Yesu alinibadilisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lugha hii ninaongea na mtu ambaye uliingia kwa namna yako. Kuna wengine unakuta mme aliambia mimi sitaki mtu nyumbani. Wote wapo. Kuna wengine ni watoto wa wazee wa kanisa, watoto wa waumini. Eti tu mzazi amesema mimi mtoto nyumbani kubaki hapa wakati mimi niko kanisani sitaki. La sivyo nitacharaza viboko. Kwa hiyo anakuwepo hapa na ameendelea kuwepo hapa, anaogopa viboko. Hamuogopi Yesu, ila anaogopa nini? Viboko. Naomba Mungu akutane na wewe katika jina la Yesu.